Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, Mheshimiwa mbunge, wajumbe wa kamati ya usalama wa wilaya mliopo, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, ndugu mkurugenzi mtendaji, Mheshimiwa madiwani, wakuu wa idara na vitengo mliopo, watumishi wa umma, wapendwa sana na habari, vikundi vyetu vya hamasa, wananchi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ninayo kila sababu kama ilivyo ada, kwanza nichukue fursa hii binafsi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema, baraka na utukufu wake kwa kutuwezesha siku hii kukutana kwa mara nyingine tukiwa wazima wa afya na salama. Kwa dhati kabisa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ninayo heshima kubwa kukupongeza wewe mwenyewe binafsi, mtu bingwa sana, mahiri, mkarimu, mwenye upendo wa dhati, hauna maneno mengi lakini una vitendo vikubwa sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwenye viwango vyako vya kimataifa, niseme kwa dhati kabisa, umepiga mwingi na chenji imebaki. Makofi mengi sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sambamba na hilo pia ninayo heshima kubwa kuwapongeza wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, kiongozi wa mwenyekiti wa CCM wa wilaya, wajumbe wa kamati ya siasa na sekretari cha Chama cha Mapinduzi. Kwa dhati hongereni sana, mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri, mmeukimbiza mwenge wa uhuru. Mwenyekiti, kama chama tawala, umeupiga mwingi, mmetenda wajibu wenu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sambamba na hilo, ninayo heshima kubwa pia kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge, jembe la kazi kwelikweli, mtu mahiri, mtu anayejali maslahi ya wananchi. Mheshimiwa mbunge, kwa dhati kabisa unawatendea haki Wanasongwe, hongera sana, umepiga mwingi sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, pia kwa heshima hii naomba niwapongeze wajumbe wa kamati ya usalama wa wilaya. Kwa dhati kabisa wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri, kazi ya kizalendo pamoja na hamasa na vibe, lakini bado chombo pamoja na raia wapo salama. Hongereni sana kwa kazi ya kizalendo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, pia ninayo heshima kubwa kuwapongeza viongozi, katibu tawala wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri. Lakini kwa dhati na kwa heshima kubwa pia nimpongeze dada na mama yetu mkurugenzi mtendaji, umefanya kazi kubwa na kazi nzuri, umetuheshimisha sana. Lakini pia niwapongeze waheshimiwa madiwani, watumishi wa umma pamoja na wananchi wote. Kwa mwito na namna ambavyo mmeitikia, mmejitokeza kwa wingi, nadhani Mheshimiwa mkuu wa wilaya mmeandika historia kubwa. Ile vibe na umati sijawahi kuona kwa muda mrefu sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mazingira tulikuwa mazingira kijijini jijini, lakini zaidi ya mjini tu ambacho kimefanyika. Hongereni sana, Mungu abariki sana Wanasongwe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, pia nichukue fursa hii kwa dhati kabisa, ukiona vielea vimeundwa, waundaji ni nyinyi. Ninayo heshima kubwa na sauti pana kusema mmemtendea haki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunatambua Mheshimiwa Rais amewekeza fedha nyingi kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kama Wanasongwe, kama timu imara ambayo naiona, mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri, mulijipanga kweli kweli. Miradi mizuri, tumekagua bila stress, mmetoka na clean sheet ya kibabe kabisa. Hongereni sana ndugu zangu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, pia nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kusema mulijitahidi pia, ile hamasa ambayo tumeiona ni aina yake. Ninayo heshima kubwa pia kuwapongeza Wanasongwe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa dhati kabisa mimi wasibabaishi maneno, mumefunika, mmeupiga mwingi na chenji imebaki. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikwambie Wanasongwe wa kila ambacho tumekiona, mkiendelea kwa hivi, kwa sababu ya viongozi ambao naiona, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wajumbe wako wakuu, tukiwa na katibu tawala, mwenyekiti wa CCM, Mheshimiwa mbunge, na kule kwa upande wa halmashauri upo mwenyekiti mzee wetu, lakini pia tunaye bodi mahiri kabisa na waheshimiwa madiwani na viongozi. Naamini Songwe kwa muda mfupi tunaenda kufanya kama Dubai ndogo. Piga kelele sana ndugu yangu. Mwisho kabisa kwa sababu ya muda, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, itoshe kusema nyumbani kumenoga, mambo bulbul kabisa, mambo ni unyama mtupu. Toshe kusema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, binafsi ningependa kuendelea kubaki nyumbani, lakini kwa sababu ratiba ni ya kitaifa, naomba mniruhusu sasa niende kukamilisha sehemu ya Mungu iliyobakia kwa maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini na wewe ni shahidi, naomba muendelee kutuombea dua vijana wenu, tuendelee kufanya kazi kubwa kwa maslahi mapana ya taifa tukiwa wazima wa afya na salama.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikwambie bado tuna jambo letu, nayo unaelewa. Nikimaliza itifaki nitarudi tena. Asanteni sana, Mungu awabariki sana ndugu zangu. Mbozi Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mbozi hayoi! Asante Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi vijana sita tulio mbele yako ni vijana wazalendo, vijana waaminifu, vijana wachapa kazi. Tunakuja wilayani kushirikiana kuchochea amani, upendo, mshikamano sambamba na kuchochea maendeleo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ili kufanikisha jukumu hili kwa ufanisi, tunaomba tushirikiane katika mambo yafuatayo. Kwa ufupi, tunaomba uwepo wa ratiba, taarifa za miradi, nyaraka zinazohusiana na miradi ya maendeleo, uwepo wa wataalamu na wakuu wa idara ya kisekta kwenye miradi husika, lakini pia naomba uwepo wa vifaa vya kitaalamu vya kupimia ubora wa miradi kwa miradi inayohitaji kupimwa ubora. Mwisho kabisa, tunaomba upendo, ushirikiano wako wewe viongozi wa chama na serikali pamoja na wananchi wa Mbozi kwa ujumla. Odi Mbozi.
Karibu.